Imenani hivyo.
Muda mwingine maisha ni vile unavyoweza kukaa na kufikiria kwamba uishi vipi. Cheki hawa vijana wanafanya shughuli zao kwa kutumia nguvu zao, lakini maisha wanayapeleka na wanaishi na familia zao, lakini wanatumia nguvu. Angalia kama hapa wameangusha miti kede kede, tazama. Na kama mnavyowaona wanaendelea kufanya shughuli zao za mikono, kuangusha miti, kuchana miti, tena kwa kutumia nguvu. Huu unaoona ni msumeno wa kawaida.
Rais anasema ni kazi tu.
Kama mnavyoona wanasema kwamba ni kazi tu. Wanajituma kweli kweli kama mnavyoona. Jasho limewatoka, lakini sio hivyo tu, hata uchovu ni mwingi, lakini bado maisha yanasonga. Hizo nyumba unazoziona hapo ni nyumba kama mnavyoziona ziko mazingira ya kijijini, na hapa walipo ni kijijini. Kwa hiyo maisha ni vile unavyoweza kukaa na kupanga wewe mwenyewe, na wala maisha sio mjini tu kama wengi wanavyodhani. Maana watu wengi hukimbilia familia zao na hukimbilia mijini, lakini hawa jamaa wao maisha wanayapeleka tu, wanayapeleka tu, na mambo yanaenda vizuri.
Usizani maisha ni karamu tu baba.
Unamwona kama huyu unayemuona amejenga nyumba kubwa tu.
Usizani maisha ni karamu tu baba.
Hata huyu pia yuko kwenye mkakati wa kujenga, muda wote jengo lake litakamilika. Hapo mbele nitakuonyesha majengo yao. Vijana wengi wanapofeli shule huijiliwa na mawazo mabaya na kujiunga na shughuli ambazo pengine hazifai: udokozi, ujambazi, wizi na hata uvutaji wa madawa ya kulevya. Lakini sisi hatushauri hivyo. Tunashauri kwamba unapofeli masomo au hata kama hujafeli, pengine labda ulifaulu ukashindwa kusonga mbele, jitume kama hawa vijana.